Kwenye mchezo huu wa nusu fainali jana JKU ametinga fainali baada ya kuitoa Azam FC, lakini leo Zimamoto watakuwa nyumbani dhidi ya Young Africans. Yanga atakuwa ugenini pia kwenye nusu fainali hii. Mchezo unautazamaje? Zimamoto dhidi ya Yanga pale majira ya saa 1:15 kwa saa za Afrika Mashariki.
Unajua ninachowafurahia Yanga huwa hawana mechi ndogo. Yanga mimi nakwambia, Yanga huwa hawana mechi ndogo.
Unamaanisha nini?
Yaani Yanga mpira unaocheza kwenye mechi za mabonanza ligi kuu ni huo huo yani wao ni zoa zoa.
Ligi kuu? Na nilimsikia kocha wao Miloud Hamdi muda mchache kuelekea kwenye mchezo uliopita dhidi ya KVZ alisema kwamba mimi sidharau mechi na siwezi kupangua kikosi kwa sababu nacheza labda mechi fulani au nacheza na akasema pia mimi huwa sichezi tukio, mimi nacheza mechi ya dakika 90.
Zimamoto wajipange. Afu kocha unajua Ndio maana nakwambiaje hii mechi itakuwa ngumu kwa Zimamoto, wapambane sana.
Ambao waliwatoa Coastal Union.
Yes, yani wapambane sana. Unajua Yanga hana mechi ndogo. Yanga anacheza mpira. Mechi yoyote ile Yanga anayoshuka dimbani, haijalishi wamewapanga kina nani, wachezaji wao wanakuwa na fighting spirit ya juu sana.
Okay.
Unajua kwa misimu hii mitatu wachezaji wa Yanga kuna kitu kimewaingia, ile roho ya kushindana ile, yani ule moyo hali ya kushindana ile imekuwa ikasaidia Yanga kufanya vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kwenye mchezo wa leo mimi nawapa nafasi kubwa sana Yanga ya kufika fainali. Yani naamini kabisa Yanga ana nafasi kubwa sana ya kutinga fainali.
Kuhusu ubingwa vipi?
Ana nafasi kubwa pia. Yaani Yanga akienda fainali lazima umweke kama timu na tena ataenda fainali ataweka furu mkoko ile timu ambayo inachezaga kafu yote ataianzisha pale. Unaona?
Watakao kosekana ni wale ambao wana majeruhi tu, wana majeraha tu.
Na Hamdi kumbuka anataka makombe, hana kombe.
Hana kombe mpaka hivi sasa, yes.
Na tetesi tetesi zinasema mwisho wa msimu bwana wataachana naye.
Hata akiwapa makombe haya. Haya, kwa mfano amewapa Muungano, akawapa Ligi Kuu, akawapa labda na FA.
Wanaachana naye. Tetesi hizo ni tetesi za ndani ndani.
Hizo ni tetesi. Kwa Tanzania bwana lisemwalo lipo.
Anapewa thank you. Na ana miezi 6 tu, si alisaini miezi 6 eh?
Mkataba wa muda mfupi tunasema.
Wanaachana naye, wanaenda kujichukulia kocha mwingine mwenye makombe ya kafu huko.
Kocha mwenye makombe ya kafu. Rulani Mokwena au nani?
Mimi sijui.
Haya bwana.
Ila Yanga huyu jamaa watampa thank you, wanaenda kuleta kocha mwingine.
Sawa sawa.
Hivyo tu.
Sasa kwa upande wako performance ambayo Yanga wamekuwa wakiionyesha chini ya Hamdi Miloud, kwa upande wako unairate vipi? Na wewe kama ungekuwa ni mtu mwenye nafasi ya kufanya ya kutoa labda ushauri, una kipi cha kuzungumza hapo?
Mimi nimeona Yanga imebalance, inacheza vizuri sana kuanzia kwenye eneo la kuzuia, eneo la kushambulia. Unajua yeye alisema ni kocha ambaye amejipambanua kwenye kushambulia zaidi, ni kweli.
Yes.
Nimemwona anafanya hivyo. Ni kocha ambaye ana ufanisi mkubwa sana kwenye kushambulia. Timu yake inakuwa inajengwa na ubora mkubwa sana. Yaani muda mwingi anaamini kwenye attacking.
Yes.
Yes, ni timu ambayo inafanya pressing kubwa sana kuanzia wale wachezaji ambao wanacheza ule mstari wa juu wa Yanga wamekuwa na kasi kubwa sana ya kumlazimisha mpinzani kufanya makosa kwenye eneo lake.
Okay.
Uliona ile mechi ya Azamu, ile gia walioanza nayo.
Pale Chamazi.
Waliwalazimisha Azamu kufanya makosa kwenye eneo lao na Azamu akakubali, mwisho wa siku akaruhusu yale mabao. Kwa mimi naona ni kocha ambaye ana mfumo mzuri tu. Yeah, na ana nafasi kubwa pia ya kuchukua michuano hii.
Okay.
Hata mchezo wa leo naamini utakuwa upande wake. Pia nakumbuka tutakuwa na warm up hapa, nafikiri bila shaka tutaenda kuangalia mchezo.
Yes.
Yes.
Tutauangazia mchezo.
Naam.
Sasa kwa mfano akachukua makombe haya matatu ambayo anashiriki, kwa maana Muungano hii leo yuko nusu finali, akachukua labda na Ligi Kuu pamoja na CRDB Federation Cup ambako hivi sasa yuko nusu finali. Pengine akachukua makombe haya yote matatu, makubwa mawili na hili moja ambalo tunasema kwamba sio kombe kubwa kiivo. Kwa mfano akachukua makombe haya, hauoni pia inaweza kuwa ni tiketi ya yeye kubaki?
Mimi nimeshakwambia hizo za ndani. Yule mwamba hatachukua hayo makombe. Yanga wanataka kocha mwenye makombe yake ya kafu huko. Wanampa thank you.
Lakini Hamdi naye si ana makombe ya kafu?
Amechukua mangapi? Kombe gani?
Hajawahi kufika finali huko.
Alifika finali hana kombe.
Hana kombe. Okay. Sasa kocha mwenye makombe ya kafu sasa unaangalia kama kina labda Marcel Koller ambaye Azam, ambaye Al Ahly wamemtimua.
Wanaweza kama Yanga kamleta.
Mwayombo.
Kwa Yanga hawana hela? Na wewe kwamba hujui Yanga Fedha ipo Yanga sasa hizi ndio maana wanakuwa jeuri.
Fedha ipo. Matajiri. Bwana. Kwa hiyo bwana, lakini hii kidogo imenishtua binafsi, mimi nilikuwa siifahamu hii.
Utajua mwenyewe ndio
Hamdi Miloud au anarudi kule kule Singida alikotoka.
Inawezekana labda walimkopa.
Miezi 6.
Singida kwani wamepata kocha mkuu?
Wana David Ouma.
Inawezekana alikopwa labda.
Anarudishwa kule. Ila Mimi nimekwambia tetesi lakini hizo tusubiri inaweza.
Kwa hiyo itakuwa unamrudisha. Sawa. Bwana tetesi hapa Tanzania bwana ndo zenyewe hizo.
Mimi nikiwa zangu mimi mwezi wa 6 nitakuwa mpekeo.
Mpekeo Mtandala.
Utasikia tu unasikia da kocha
Kocha wa Yanga hatupo naye.
Hatupo naye. Ambiwa thank you.
Sawa sawa. Kwa hiyo bwana, kwa upande huo imekaa hivyo. Kwa upande wa Yanga tuambie, una maoni gani kuhusiana na hili la leo, Zimamoto dhidi ya Yanga kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali ya michuano ya Kombe la Muungano? Lakini bwana, kitu ambacho nimependa jana, Ahmed Ally akasema kwamba bwana, sisi watu wa fainali tunaomba tushiriki pia michuano hii, tuanzie pale pale ambako imefika. Waandaaji wa mashindano waangalie sisi mabingwa watetezi mnatupa nani tucheze naye.
Ahmed Ally tuache kwanza.
Atuache kwanza, Atupishe kwenye michuano yetu, au sio?
Atuachie michuano yetu, tumtaki.
Yeye aende huko akapambane na kina Berkane.
Hatuna Hatumtaki kabisa.
Huko hatumtaki. Sawa bwana. Hiyo ni kuhusiana na michuano ya Mapinduzi, michuano ya Muungano, lakini so far Mwayombo, mpaka hivi sasa kuna baadhi ya wachezaji ambao umewaona kwamba wanaweza wasibaki kwenye visiwa vya Zanzibar, visiwa vya marashi ya karafuu.
Kesho nitakuletea majina yao.
List ya wachezaji ambao umewaona kwamba hao kwa viwango vyao hawezi kubaki.
Alafu nasikia wale Singida Black Stars tayari kuna mtu wanamuiba kule.
Wao jamaa zetu bwana wametambulisha jezi, wamevaa pea moja tu wakaondoka. Hizo jezi zingine sasa sijui watazivaa wapi.
Singida Black Stars. Watavaa kwenye ligi.
Walitambulisha jezi.
Watavaa kwenye ligi baba.
Sawa bwana.
Yeah.